Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Wacha kulia, usiguse.
Akioni mtoto wangu.
Acha Adele.
Akioni mtoto wangu jamani.
Adele, achana naye Adele.
Akioni mtoto wangu.
Hapana Adele, Adele acha kulia.
Huyu ni mtoto wangu.
Usiguze, nasikia nanuka, acha kuguza.
Huyu ni mtoto wangu jamani.
Brayo, Adele nyamaza.
Mtoto wangu ananiacha.
Adele nyamaza. Nyamaza, inuka juu.
Mtoto wangu ananiacha.
Ananuka?
Mtoto wangu jamani.
Wewe kumbe walikuwa wamemfanyia hivi.
Huyo ni mwanawe.
Naam.
Huyo ni mwanawe.
Wewe.
Elezea.
Nimesema achana na mimi.
Hmm?
Hebu jiweke kwa kiatu yangu, ungefeel aje? Chukua, chukua, have them, chukua.
Hapana. Hapana.
Chukua tu.
Usijaribu.
Wacha mi ni left tu, wacha niende.
Hapana,
Hawa wazazi walikuwa hiyo, ukifanya hizo mambo zote umefanya.
Azizi hawakukua.
Ah, mi wacha na mimi mazee.
Hapana bro, cheki. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. Please come and just subscribe. Remember to subscribe, to hit that button. Nawapenda sana as my good fans. By the way, tuko kufika pale 20,000 subscribers. Na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Kama wewe ni mgeni huko, feel at home. Niko na Del, niko na Brayo. Nashukuru sana Mungu. Kama unatutazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Napenda sana. Na kuna baadhi ya wale watu ambao muna convince, mnasema ati mumeongea na BonVee awasaidie kupitia MZEE KOKO. Confirm kwanza juu nimepata watu wengi wanalia wanasema ati tunaenda kupiga mtu, mtu anamdanganya ni BonVee ati hivyo hivyo hivyo. Hapana, confirm my number, namba yangu iko hapa na MZEE KOKO aliwaambia, na each and every time MZEE KOKO anawaambia confirm, na namba ya BonVee imeisha na 06. Brayo mambo?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Naweza sema naendelea fiti though mazee nimekuja ku realize chenye Adele alikuwa ananiambia ni ukweli. Madhangu kuna stuffs mingi wanafanya za kishirikina. Sikuwa najua lakini walinipeleka mahali. Hata MZEE KOKO alikuja huko.
Guy, unataka kumaanisha mzee alikuja huko?
Mzee alikuja huko. The funniest thing ni nilipata mwili ya mtoto wangu huko.
Guy.
Na hadi walikuwa na mamake, stepmother wa Adele. Kumbe wanashirikiana pamoja na stepmom wa Adele. Wako na a certain chamber huwa wanaenda hapo wanafanya mambo zao. So like walikuwa wamenipeleka huko wanichanje, sijui wanifanyie nini.
Guy.
Lakini nikajaribu kuwa insist waniletee mtoi, wanipatie mtoi niende naye niletee Adele tuzike. Wakakuwa wamekataa, lakini MZEE KOKO akaapia. MZEE KOKO after kuapia akaenda na hiyo sanduku na mtoto.
Jesus.
So like mimi naweza penda tu kuomba Adele msamaha, nimwambie mazee mimi sikuwa najua nini ilikuwa inaendelea. Mimi yenyewe sikuwa najua. Jana ndio nimekuja kujua all hizo vitu zote nimekuwa nikiambiwa na kina Adele na kina Sally. Kumbe zimekuwa kweli. Sikuwa najua, lakini jana ndio nimeconfirm kuwa mamangu si mtu mpoa. Na as much as ni mamangu, siwezi mrudia kama anaweza fanya kitu kaa hiyo. Kama anaweza ua mtoto wake, mjukuu wake, kumaanisha anaweza fanya anything, unaona?
Ndio.
That's why mi naomba tu MZEE KOKO anisaidie.
We.
Anifungue tu niachane na kuishi na maisha ya mamangu, sitaki tena.
Unaweza mkataa mamako Brayo?
Ni heri nikae bila mama. Kama ni hizo ni mambo ndio anafanya, wacha tu nikae bila mama.
Si nilikuwa nakuambia Brayo. Nilikuwa nakuambia lakini wewe kiburi ilikuwa juu.
Adele pole.
Pole haitaleta mtoto wangu hai. Pole haiwezi leta huyo mtoto hai, ashaenda.
Mimi sikuwa najua. Ni venye mtu huwezi kaa ukijua, mtu huwezi kaa ukijua mama yako ati amefanya kitu kaa hiyo na nianze kubishana na wewe. Ni venye mimi sikuwa najua. Ni venye nimewitness sasa.
Huyo mtoto saa hii sasa ako wapi?
MZEE KOKO alienda na yeye. Sa maybe sijui kama MZEE KOKO nitaimuona tena, lakini naomba tu
Sasa usijaribu kulia nani Adele.
mtoi, kama anaweza leta mtoi, kama anaweza leta mabaki ya mtoi tuzike, mimi sina ubaya.
We. Sasa Adele, wewe unaonaje kuhusu hii mambo nini? Unajua venye imekuwa haijakuwa rahisi by the way. Nayo haijakuwa rahisi lakini pole but vumilia.
Mi saa hii BonVee hata sina nguvu. Mi hata sijui kama mtoto akikuja kama nitakuwa hata na nguvu ya kumuona tena. Nitakuwa hata wapi nguvu ya kuona mifupa? Hauoni mtoto mwenyewe.
Lakini ni kama hivyo Brayo unasema mzee aliwafumania pale.
Mzee alikuja kama bado wanafanya hizo mauchawi zao hapo. Najua nilikuwa najaribu kuwa convinced, hata nimejaribu convince mamangu tuokoke, tutoke kwa hii, tuachane na hizo vitu walikuwa wanafanya, lakini ni kama hataki. So I guess mzee Koko
Hivyo walikulazimisha tu kutoa nguo na wakakuchanja.
Mi nimechanjua kama kando na kupenda kwangu kwa ajili mimi si nilikuwa staki. Kwanza hata mamangu akinipeleka pale mimi sikuwa najua napelekwa wapi. Yeye aliniambia tu anataka twende mahali, twende kuna mtu anataka nione. So mi kuingia pale napata ni room ya uganga nini nini na ni a very hidden place. Hata ukiniambia nikurudishe huko siwezi kurudisha. Juu sikumbuki.
Ehe. Ukumbuki? We, sasa unajua
Labda tu kama maybe mnataka kujua hiyo place, maybe MZEE KOKO.
MZEE KOKO. Na MZEE KOKO alipofika pale alifanya nini?
MZEE KOKO alikuja akawaambia tu, akatuambia tu akawaambia amewafumania. Na after hiyo aka disappear na hiyo na sanduku pamoja na mwili.
Aka casket pamoja na mwili. We. So guys manze, unasikia venye huku Brian atuelezea. Mimi unajua sijajua. Guys, unajua mnaweza sema kila mission, si kila mission tunaendanga na mzee. Kumbe mzee venye walikuwa pale mamake mdogo Adele na mamake Brayo, wenye walienda pale mzee aliwafumania. Wakiendelea kuroga, mzee akawafumania. So guys, hapa mambo imekuwa ni ngumu. Haijakuwa rahisi. Lakini Brayo mlisema tu like na Sally, by the way pia wale wanasema mali ya Sally. Mali ya Sally mama na amemaliza aje? Juu mlisema mama ndiye alikula mali.
Haina shida. Venye nime notice mamangu ni nani, wacha tu mimi nitashughulika nijue venye nitalipa hiyo pesa.
Na mlisema juu si ulisema sijui utaenda kuuza shamba juu hauna do urudishe mali ya Sally.
Juu sasa saa hii ni ngumu kuiuza hiyo shamba juu bado kuna brother yangu nini na nini mwenye hataki niuze. Au nitajaribu tu nitafute hata kama ni loan.
Bomoa hiyo nyumba mlijenga. Bomoa kama ni hizo bricks waanze kuuza tena. Sini.
Hizo bricks hata tukibomoa hazitatusaidia. Hizo kwa ajili brick imebomolewa haiwezi uzwa the same na brick mpya.
Wacha tu venye mzee alisema tu anataka kusaidia Adele na mtoto wa Adele aone kama atamleta waende kumzika. So ndio tulikuwa tunaomba mzee, juu venye mzee ameniambia BonVee nataka nikushukie. So nikasema ngoja wacha tu tuone mzee, tumpe heshima zake, ashuke. Akishatushukia sijui kama atakuja na huyo mtoto wa Adele ama itakuwa vipi. Wacha tu tungoje mzee atushukie. Adele, wacha tu tungoje mzee usikie venye mzee atasema.
Naomba mzee ashuke na akishuka ashuke tu na mtoto. Hiyo tu ndio ombi langu.
Ashuke, ashuke.
Ombi langu tu ni akuja na mtoto at least tupate vile tunaweza mzika.
Ashuke tu tuone at least uone venye unaweza msaidia nini.
Si uongo, hata mimi natamani tu kwa ajili sasa nishajua mtoto wangu hayuko. Wacha tu tumzike. Aya.
Mzee ameshafika.
Mjukuu wangu BonVee, mjukuu wangu BonVee, uko salama?
Na mzee. Na mzee. Niko salama.
Usiogope.
Na mzee.
Brayo, Brian,
Naam. Naam mzee.
Karibia huku.
usiogope. Adeli yuko hapo?
Na mzee.
Mjukuu wangu BonVee, Adeli yuko hapo?
Na mzee. Adeli yuko hapa.
Mjukuu wangu, napendezwa na kazi unayoifanya, endelea vivyo hivyo.
Na mzee. Asante sana. Na mzee.
Uliwawekea nambari?
Na mzee.
Umewawekea nambari ya simu?
Na mzee nimewekea.
Wazidi kukutafuta ili na mimi nizidi kuwasaidia.
Na mzee. Naam, asanti.
Sawa mjukuu wangu, unanisikia?
Na mzee. Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu BonVee, nimekuita mara ngapi?
Na mzee. Mara tatu.
Mjukuu wangu, zidi vivyo hivyo.
Na mzee. Na mzee.
Mjukuu wangu, pale maeneo ya Saudi Arabia kuna shabiki wako mkubwa sana kwa jina la Eunice.
Na mzee. Na mzee. Naam. We.
Eunice pale ambapo anafanya kazi ya house girl, wale familia ni ya Illuminati.
Na mzee. Naam. Naam. We.
Ile familia ni ya Illuminati.
We.
Mjukuu wangu BonVee, sasa hivi Eunice yuko kwenye maankuli, yani anaelekea kula lunch,
Na mzee. Naam. Na mzee.
Na yule mwajiri wake ambaye ni wa Illuminati amepanga kumfanyia maovu kutumia kile chakula.
Naam mzee. Ashindwe. We, ashindwe.
Eunice kama atatafuna kile chakula, atauma ulimi wake ukatike.
Naam mzee. Naam mzee. We.
Mjukuu wangu Bonvee, Eunice asitafune kile chakula,
Naam mzee. We, okay Eunice, unasikia venye mzee anasema?
manake akitafuna ulimi wake utakatika.
We.
Na mimi napanga kumsaidia Eunice. Wacha Eunice, usitafune Eunice, usitafune, meza bila kutafuna Eunice, meza bila kutafuna Eunice, usitafune Eunice, wacha kutafuna, usitafune, meza bila kutafuna Eunice, meza, meza Eunice.
We, shindwe, shindwe. Amen. Amen. We. Unasikia Eunice venye, unasikia venye Eunice venye mzee anasema? Maya, mtafute mzee Eunice kama uko hapo unamsikia, mtafute Eunice. Tafuta mzee, mzee unasikia? Mzee anakutafuta. Mzee.
Mjukuu wangu Bonvee,
Naam mzee.
Eunice nimemsaidia.
Naam mzee.
Kama angetafuna kile chakula, ulimi wake ungekatika.
Naam mzee. We.
Mjukuu wangu, yule shabiki wako nimemsaidia, na wewe endelea vivyo hivyo, uzidi kuwaekea nambari ya simu ili na mimi nizidi kuwasaidia.
Naam. Naam mzee. Amen. Naam. Naam.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
sipendi uovu kamwe.
Naam mzee.
Yule mamake Brian na mamake Adele nilikueleza ni watu waovu, washindwe kabisa.
Naam. Naam mzee. Ashindwe. Naam mzee.
Niliwafumania, lakini kabla ya hapo, mjukuu wangu Bonvee, pale maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport kuna shabiki wako mwingine mkubwa sana kwa jina la Michael.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Naam. We.
Michael ameenda kumlaki rafiki yake wa miaka mingi, na yule rafiki yake amekuwa katika vita pale Russia.
Naam mzee. We.
Mjukuu wangu Bonvee, miaka mingi wale wawili hawajaonana,
Naam mzee. We.
na sasa hivi yule rafiki ya Michael amefanya zoezi ya kijeshi, hivyo amekauka kweli.
Naam mzee. We. We. Naam mzee.
Hivyo Michael akikubali kumsalimia kwa mkono, mkono wake utavunjika.
Naam. We.
Mjukuu wangu Bonvee, Michael asimsalimie rafiki yake kwa mkono.
Naam mzee. We. Hey, unasikia venye Michael mzee anasema?
Mjukuu wangu Michael nitamsaidia.
Naam.
Michael wacha, Michael usimsalimie, Michael wacha, usimsalimie kwa mkono. Michael wacha, wacha kumsalimia.
We.
Mjukuu wangu Bonvee, Michael nimemsaidia.
Naam mzee. Amen.
Kama angemsalimia kwa mkono, mkono wake ungevunjika.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, umewekea nambari, umewekea nambari ya simu, wazidi kukutafuta ili uzidi kuwasaidia.
Naam mzee. Naam, nimewawekea. Naam, nimewawekea. Naam, nitawasaidia.
Mjukuu wangu Bonvee, nimekueleza nimewafumania mamake nani?
Naam. Umewafumania mama Adele?
Mamake Adele na mamake Brian
Guy.
pale wakifanya mambo yao ya kihuni, mambo ya kishirikina, walikuwa na sanduku,
Walikuwa nafanya mambo ya kihuni. We. We.
na lile sanduku, amini usiamini, wamekusanya vile viungo, viungo vya yule mtoto.
Wamekusanya viungo. Washindwe.
Mjukuu wangu Bonvee, si nilikueleza walikuwa wamepeleka viungo sehemu mbalimbali.
Naam mzee. Ndio naam. Washindwe.
Sasa wameshamaliza kuvitumia na wakavileta pamoja ndani ya lile sanduku.
We. Washindwe. Naam mzee.
Mjukuu wangu Bonvee, kutumia nguvu zangu niliwafumania.
Naam mzee. Naam. We.
Mjukuu wangu, lile sanduku nikafaulu kutoka nalo.
Naam mzee. Amen.
Mjukuu wangu, wale hawaniwezi, hawanishindi nguvu, washindwe, washindwe kabisa, washindwe, wakwende huko.
Naam mzee. Amen. Naam mzee. Washindwe. Amen. Amen. Amen.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
Nililete lile sanduku.
Ulilete hapo, nataka kulileta.
Nililete.
Naam, lilete watu waione.
Nilete.
Naam, lilete.
Adeli yuko hapo.
Adeli yuko hapa.
Brian yuko hapo.
Yuko hapa.
Niko hapa mzee.
Adeli sikusikii.
Adeli yuko hapa, mzee anakuita analia.
Niko hapa mzee, niko hapa mzee.
Adeli.
Itika mzee anakuita.
Niko hapa mzee.
Yuko wangu Bonvee.
Naam mzee.
Adeli yuko hapo.
Ndio huyo ako hapa.
Mwambie namuita.
Adeli mzee anakuita.
Niko hapa mzee.
Adeli.
Naam.
Wale watu ni waovu.
Jesus.
Mamako mlezi na mamake Brian
Washindwe.
Nimewafumania wakifanya uovu, ushirikina, Washindwe kabisa.
Hao watu ni wabaya wa ajabu. Washindwe. Amen.
Nguvu zangu hawaziwezi, Hawawezani na mimi kabisa.
Amen. Amen.
Mjukuu wangu Bonvee, nilete sanduku, Nilete, Nilete.
Naam mzee. Lilete. Lilete. Lilete.
Wapi?
Lilete hapa mbele.
Hapo mbele, Hapo mbele Ndio mimi naleta.
Naam mzee. Ndio. Gai. Oh. Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Wacha kulia, usiguse. Acha Adele. Achana naye Adele. Hapana Adele, Adele acha kulia. Usiguze. Nasikia inanuka, acha kuguza. Brayo, acha Adele, acha.
Mtoto wangu jamani.
Adele, acha, Adele acha, acha. Wacha nyamaza. Adele, Adele nyamaza. Muinue. Brayo muinue.
Adele.
Adele, Adele amka.
Adele.
Hapana, Adele, Adele achana naye. Adele achana naye. Adele, Adele achana naye. Achana naye.
Mtoto wangu jamani.
Adele achana naye. Tulia.
Adele.
Adele achana naye. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Adele achana naye.
Adele.
Hapana, Adele nyamaza. Adele nyamaza.
Adele.
Mzee mwamrishe.
Adele.
Adele nyamaza. Na mzee.
Kila kitu kiko shwari.
Analia bado.
Adele.
Adele nyamaza.
Huyo ni mwanawe.
Adele nyamaza. Adele nyamaza.
Adele.
Adele nyamaza. Nyamaza tafadhali. Adele nyamaza tafadhali. Nyamaza Adele. Wachana naye, unaona venye amekaa ameoza. Adele nyamaza.
Adele.
Usimguze Adele. Adele usimguze.
Ungekuja hata uniambie kweli jamani.
Adele, Adele, Adele nyamaza. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Nyamaza. Inuka juu. Nyamaza, nyamaza Adele, nyamaza. Ni uchungu lakini nyamaza Adele. Brian mnyamazishe.
Adele.
Naam.
Adele.
Usilie, wapi ile kitambaa tupanguze manini.
Adele. Adele.
Adele, Adele usilie.
Adele. Adele.
Adele nyamaza. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Mzee anakuita, sikia mzee anakuita.
Adele,
Mzee anakuita, tulia.
Adele.
Naam mzee.
Umeamini watu hao ni waovu?
Ni hao ni waovu.
Ni waovu, ni waovu kweli.
Ni waovu. Naam mzee. Ananuka. Wewe kumbe walikuwa wamemfanyia hivi.
Huyo ni mwanawe, Huyo ni mwanawe.
Naam. Wewe.
Viungo vya mwanawe nimezikusanya.
Ndio.
Adele. Adele.
Wacheni nilie mtoto wangu jamani.
Adele nyamaza. Adele nyamaza.
Adele. Nisikize Adele.
Adele. Adele achana naye. Adele, Adele, Adele tulia. Adele, Adele tulia. Acha usimguze. Naona ako mpaka na wadudu.
Adele.
Usiguze. Adele nyamaza, nyamaza.
Adele. Adele.
Brian.
Adele. Adele, amka, amka.
Hapana. Adele usilie. Nyamaza, nyamaza Adele. Adele nyamaza. Adele nyamaza. Nyamaza mzee anaongea. Nyamaza mzee atakusaidia.
Mzee ako hapa akusaidie. Mzee ako hapa akusaidie tafadhali. Adele, usijaribu kulia.
Adele. Amka, amka.
Hapana, Adele. Adele, nyamaza. Nyamaza Adele. Tafadhali mzee mwambie ajaribu kunyamaza kidogo.
Mjukuu wangu, mwambie atulie.
Naam mzee. Okay, sasa Adele nyamaza.
Amka Adele.
Adele amka tu kidogo. Amka tu mzee, mzee anaongea.
Adele. Adele.
Adele nyamaza. Naam mzee.
Wale waovu hawanishindi.
Hawakushindi, naam, nimeamini.
Hawanishindi nguvu.
Washindwe, naam.
Washindwe.
Amen.
Mjukuu wangu, wale watu ni waovu kweli.
Naam mzee. Naam.
Hawana nia nzuri.
Naam mzee.
Hawana nia nzuri.
Naam mzee.
Na mimi MZEE KOKO
Naam. Naam mzee.
nitapambana nao.
Amen.
Nitawashinda.
Washinde.
Nitawashinda.
Washinde mzee.
Nitawapiga.
Naam mzee.
Nitawaumiza.
We.
Nitawajeruhi.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, hawanishindi.
Naam mzee. Naam.
Adele, muona mwanao?
Mtoto wangu.
Huyo ni mwanao.
We.
Na wale watu ni waovu.
Naam. We Adele nyamanza.
Wamekuwa na nia mbaya.
We. Hey.
Lakini mimi MZEE KOKO nimefika.
Naam mzee. Amen.
Nimefika.
Amen.
MZEE KOKO nimefika.
Amen.
Na nitazidi kupambana nao.
Amen.
Adele, usiogope. Adele, mjukuu wangu.
Naam mzee.
Adele yuko hapo?
Adele yuko hapa.
Mwite.
Adele.
Naam mzee.
Adele.
Naam mzee.
Mzee amekuita.
Naam mzee.
Usiogope. Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mwambie Adele asiogope.
Adele, mzee anasema usiogope. Umesikia?
Naam mzee.
Mimi MZEE KOKO nimefika.
Amen mzee.
Na nitazidi kupambana nao kwa nguvu zangu zote.
Amen. Naam mzee.
Wale hawanishindi.
Amen.
Washindwe.
Amen.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.